Ni wakati mwingine na siku nyingine ambapo tunaenda kuongelea masuala ya ndoa lakini pia na mahusiano, ambapo wote tunajua hii ndo injini ambayo asilimia kubwa, ukichukua 100% za maisha ya binadamu, lakini asilimia kubwa kama sio 80 ya maisha ya watu wengi yanaendeshwa na mapenzi. Na hapa ndipo vitu vingi hutokea, furaha lakini pia majonzi na vifo ndipo hupatikana. Sasa nimeona nitumie chaneli yangu kwa kipindi hiki ambacho tunashuhudia kujinyonga kumekuwa kwingi, takwimu za watu wanaojinyonga zimekuwa ni kubwa sana, na ukifuatilia wivu wa mapenzi na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa nimeamua kutumia chaneli yangu kwa ajili ya kuelimisha watu ni jinsi gani ya kuishi kwenye mapenzi na yule unayempenda, au ni jinsi gani ambavyo unaweza ukakwepa huu mtego wa mapenzi ili usiingie kwenye zahama kubwa. Sasa leo nataka niwaletee njia ambazo wanazitumia wanawake ili kuweza kusaliti ndoa au mahusiano. Sasa kwa yoyote mwanaume ambaye unanisikiliza, ambaye unafuatilia hii chaneli yangu, naomba unisikilize kwa makini sana ili uweze kuepuka na uweze kujua ni jinsi gani unaweza ukaishi na mwanamke wa namna hii ambaye anatumia mbinu hizi ili kuweza kukusaliti. Na hizi ni mbinu ambazo ni popular. Nimekusanya ushahidi na uchunguzi kutoka pande nyingi sana na aina nyingi za wanawake, na hizi ndo mbinu ambazo nakuletea hapa huwa wanawake wanazitumia pale ambapo wanasaliti ndoa au mahusiano. Ni wanawake au kama ilivyo kwa wanaume pia wanaweza kutumia mbinu mbalimbali kuficha usaliti wa kimapenzi. Hapa chini ni baadhi tu ya njia ambazo wanawake hutumia kuficha usaliti kulingana na uzoefu wa wataalamu wa mahusiano, lakini pia saikolojia ya tabia na simulizi halisi za maisha. Njia ya kwanza ambayo wanaitumia ni kubadilisha ratiba ghafla, lakini kwa sababu zenye mantiki. Sasa hii inakuwa vipi? Wanawake wengi huongeza muda kazini au huanza mashughuli mapya kama kujitolea, kusaidia kwenye taasisi zisizo za kiserikali, kujiunga na vikundi vya mazoezi au ibada, kufanya shughuli za kikazi weekend. Sababu hizi zinaonekana halali, lakini huweza kutumika kuficha miadi ya faragha. Unatakiwa uwe makini mtu wangu. Lakini sababu ya pili ni kuongeza umakini kwa mpenzi wake halali, yani ni kuweza kuficha hatia. Hii imekaa vipi? Baadhi ya wanawake wanaosaliti huanza kuonyesha mapenzi ya ghafla yasiyo na sababu, lakini pia zawadi zisizotarajiwa. Hii hapa huwa ni mbinu nyingine ambayo wanaitumia. Kwanza pia huanza kuwa wapole kuliko kawaida. Hili hufanyika ili kumshawishi mwanaume kwamba hakuna tatizo lolote, huku wakificha hatia ya usaliti. Hiyo ni sababu nyingine ambayo natakiwa kuwa makini nayo mwanaume mwenzangu. Lakini sababu ya tatu ni kulinda simu kupita kiasi. Hii inakuweje? Anaweka password ngumu, kama mwanzo alikuwa anaweka password ya kawaida au anatumia hata jina lako, au pia anakuonyesha password ya simu yake, lakini this time around ataweka password ngumu. Lakini pia ataondoka na simu hata akiwa anaenda chooni, upokelea simu wakiwa na wasiwasi au wanakwenda mbali kuweza kupokea simu. Kingine huwa wanabadilisha majina ya wapenzi wa pembeni kwa maana ya michepuko yao kuwa majina ya jinsia moja, au wanaanza kwa kuandika boss, au anaweza kaandika client, lakini pia anaweza kaandika auntie. So lazima uwe makini, we unajua ana chat na auntie au anawasiliana na boss au mteja wake, lakini kumbe ni mchepuko wake. So lazima uweke attention katika hili ili kuweza kulinda mahusiano au ndoa yako. Lakini kitu cha nne ni kuanzisha migogoro isiyo na sababu.
Hapa sasa wengi naamini mtakuwa mnanipata. Kwanza, anakuchokonoa chokonoa bila sababu, au anakulaumu kwa kila kitu. Anaanzisha ugomvi ili awe na sababu ya kutokulala nyumbani au kutopatikana kwa namna yoyote ile. Lakini pia anaacha kuonyesha upendo na mguso wa kimapenzi kama njia ya kukukwepa au kukwepa lawama. Hii pia ni sababu mojawapo ambayo wanaitumia wanawake wengi ili kuweza kusaliti mahusiano yao ama ndoa zao. Sababu ya tano ni kujifanya ameokoka au amebadilisha au amebadilika. Anajifanya ameokoka au kabadilika. Hii inakaeje? Kwanza anajifanya ni dini sana, lakini pia anaanza kujitenga kimapenzi akitumia kisingizio cha safari ya kiroho. Lakini pia anatumia dini kuficha ukweli kwamba hayuko sawa kihisia, wakati sababu halisi ni usaliti. Hiyo ni sababu nyingine lazima uwe makini nayo ndugu yangu. Lakini sababu ya sita ni kwamba anaanza kulalamika sana kwamba anafuatiliwa. Wanawake wengi sana wanakuwa na hii mbinu pia kwamba anakushambulia kuwa unamchunguza sana ili hali wewe hujauliza chochote. Pili, anaanza kutumia maneno kama huna imani na mimi. Atatumia neno lingine tena, atakwambia mbona unanipima? Lakini pia ataanza kwa kusema mapenzi si kifungo, wakati pia hili ni janja ya kujikinga asije akaulizwa maswali kuhusu mienendo yake isiyoeleweka. So lazima mtu wangu uweze kushtuka katika hili pia. Lakini sababu ya saba ni kudai hana hamu ya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Hii wengi wanaipitia. Sasa wao wanaamini ni kawaida au tu ni hormonal condition. Wengi wanaamini hilo kwamba labda ni mabadiliko ya homoni, lakini pia hii ni sababu mojawapo ambayo wanawake wengi wanatumia kusaliti ndoa zao ama mahusiano yao. Kwanza anaweza kudai yuko stressed, ana uchovu wa kazini au ana matatizo ya kiafya. Lakini ukweli ni kwamba mahitaji yake ya kimapenzi yanatimizwa upande mwingine au anatimiziwa na mtu mwingine. So mtu wangu lazima ushtuke ukiliona hili. Lakini sababu ya nane ni kuweka siri za safari au mikutano. Kwanza anakuwa hataki uende naye kazini au kwenye sherehe fulani. Pili, anasema amesafiri kikazi lakini hawezi kupiga simu au kutuma picha. Lakini cha tatu, safari zinakuwa ni nyingi za ghafla zisizopangwa. Hii pia ni sababu mojawapo ambayo wanaitumia. Sababu ya tisa ambayo huweza kuifanya ili kuweza kukusaliti ni kudai rafiki wa kike ambaye si halisi. Hii imekaa vipi? Kwanza anaanza kucheza karata ya rafiki wa kike aliyempenda sana. Anakwambia niko na Asha, kumbe ni mwanaume. Unaona sababu hiyo? Anakwambia nipo na Amina, kumbe yupo na Juma. So hizo ni sababu pia ambazo lazima uwe makini nazo. Anaweka picha feki au hutaja majina ya ndugu wa jinsia moja kama kisingizio. Hiyo pia ni sababu mojawapo. Lakini sababu ya 10, huyu mtu bwana anakuwa ni kuvuruga mawasiliano na familia yako. Anaanza kuvuruga mahusiano na familia yako. Kwanza anaanza kutopenda marafiki na ndugu zako, lakini pia anakata mawasiliano na watu waliokuwa wa karibu, sababu watu hao wanaweza kuona au kuhisi tabia yake isiyo ya kawaida. Hizi sababu 10 ukizishitukia, si kwamba lazima upaniki, hapana, unatakiwa utulie ili ujue ni jinsi gani unaweza ukakwepana na mtego huu, maana ukiamua vibaya unaweza ukakupelekea ukaenda jela au ukaenda kaburini. Sasa kwa kuweza kujua hizi sababu, unatakiwa uwe makini ili uweze kuamua kwa kutumia akili. Sasa nataka nihitimishe kwa hitimisho hili. Sio wanawake wote hufanya haya, Lazima ulijue hili. Hizi ni tabia za mtu binafsi na sio jinsia nzima. Pia wanaume hutumia mbinu nyingi sana kuficha usaliti. Lakini njia bora ya kushughulikia mashaka ya usaliti ni mawasiliano ya wazi, uchunguzi wa tabia, si tu hisia, na msaada wa kitaalamu wa mahusiano pale panapo hitajika. So hayo unatakiwa uyajue. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba maumivu hutufunza, lakini sio kila mtu hujua namna ya kuyaponesha. Usijifunze kuishi na maumivu ndugu yangu, jifunze kuponya na kuyabadilisha kuwa nguvu ya mafanikio. Somo lijalo nitakuletea mbinu pia ambazo wanazitumia wanaume pale ambapo wanasaliti ndoa zao ama mahusiano yao. So keep streaming, keep subscribing and keep commenting on my channel. So kile ambacho nitakileta baadaye wewe utakuwa wa kwanza kukiona. Usikae mbali mtu wangu. Hii ni mwanzo tu. Sasa nataka niende na masomo haya ili kuweza kuiponyesha jamii kwa kile ambacho inapitia kipindi hiki ambacho tunaona vifo ni vingi sana, watu wanajinyonga, lakini ukifuatilia kwa undani wengi sababu kubwa inakuwa ni mahusiano au usaliti katika mapenzi, kitu ambacho ni hatari kwa hapo baadaye. Asante.